Unamwambia nini Martha?
Martha mwanangu, Martha mwanangu, Martha mwanangu, wewe ni mwanangu Martha. Leo unakubali kwamba watu wanakuambia mimi sio mama yako mwanangu. Nimekuwa na wewe miaka yote, nafukuzwa kule nyumbani, tuko wote. Mwanangu anakusingizia makesi makubwa, tuko wote. Mwanangu, umepona kwenye mbotola, mimi nilikuwa nakuombea. Mwanangu, una kitu kikubwa wanakipenda watu, wanapenda adui, adui wanakipenda, ndio maana unataka kunikataa mimi mama yako mwanangu. Mwanangu, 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 unamkubali huyo aliyekuja juzi, aliyekuwa mfanyakazi wako mwanangu. Mwanangu, mimi ni mama yako mwanangu. Mama Pascal unamjua mwanangu.
Yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama. Pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamwona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Akasema hata vita ambayo mmekuwa mkipigana nayo itaisha.
Pigania katika maisha yao. Anavyosema yeye sasa, anasema kwamba wakiwa wadogo mama yao aliwaingiza katika chama fulani ama katika imani fulani ambayo ilikuwa ni imani ya kishetani. Na ukisoma katika kitabu cha Maombolezo katika Biblia inazungumza kwa habari ya waliuza wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Anasema kama sijakosea ni kitabu cha Zaburi eh? Anasema waliuza wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. So akawa anazungumzia habari ya nini ya kwamba ya kusimulia walikotoka na kutoa ushuhuda ili watu wengine pia waweze kuona ukuu wa Mungu, na kama kuna mtu yoyote ambaye anapitia changamoto kama zile za kwao ama kama zile za kwake, basi aweze kumjua Mungu, aweze kujua kwamba Mungu anaokoa. Kiufupi, katika ule ushuhuda, mimi mwenyewe umenijenga, lakini pia mimi mwenyewe umenitia nguvu na kuniinua kiimani. So mimi mwenyewe ule ujumbe, ule ushuhuda niseme, umenitia nguvu, lakini pia nikasema Mungu akubariki sana dada Beatrice kwa sababu ya kujitokeza kuweza kutoa ushuhuda. Ninaamini kwamba walio wengi ambao wanapitia changamoto kama yako ama ambao wana changamoto zaidi ya ile ya kwako, basi wataweza kufanya nini? Wataweza kumjua Mungu na wataweza kuokolewa. Lakini ukisoma comment, najua kuna wengine wanamsifia Beatrice kwa kile alichokifanya na wengine wanajaribu kumtukana kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Wanasema kwa nini utoe nini? Kwa nini utoe siri za kifamilia? Kwa nini uongelelee familia yako? Kwa sababu hiyo ni privacy. Kwa nini utoe kiujumla familia yako kwa mtandao? Lakini yule dada ukimsikiliza vizuri, japokuwa mchungaji alikuwa anamkatisha kwamba usiongee mingi sana, ongea point, utaona bado yule dada ana siri kubwa sana ambayo iko ndani ya moyo wake ambayo bado hajaisema. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba kama akipata bahati ya kuisema hiyo siri, ninaamini kabisa kwamba kuna mambo mazito sana ambayo yako behind the family, behind the hiyo family. Sasa Wale ambao wanajaribu kumtukana Beatrice na wale ambao wanajaribu kujifanya ni kama vile hawajaelewa kile ambacho anakisema, nataka niwaambie mimi kama mimi hapo unavyoniona, hicho anachokisema Beatrice ninakijua zaidi ya miaka 10 iliyopita. Ninasema mbele za Mungu, ninakijua baadhi ya vitu ninavijua zaidi ya miaka 10 iliyopita, kwa sababu Beatrice pamoja na Martha ni watu ambao sikuwa karibu nao sana vile, lakini kwa kiasi ninawajua, kwa kiasi ninawajua. Na hiyo kesi yao ya kuhusu kumtelekeza mama, ya kuhusu kusaidia familia, kiukweli kabisa imekuwa ni changamoto kwenye hiyo familia. Na kwa nilijuaje? Kuna wakati mtumishi wa Mungu Boni Mwaitege aliingilia kati.